Wanawake saba wenye uwezo na nguvu duniani wakiongozwa na wanawake wawili. Mzee Kasozi, una maiki pale? Itafute ilipo, au yenyewe ikutafute au wewe uitafute. Mwanamke anaongea maneno 12,500 na mwanaume anaongea maneno 7,500. Kwa hiyo wanawake wanawazidi wanaume kuongea maneno zaidi ya 5,000. Kwa hiyo tunapigwa bao wanaume maneno 5,000 kwa siku. Kitabu kile cha Isaya sura ya 4 mstari wa 1. Kasozi. Isaya sura ya 4 mstari wa 1.
Kitabu cha Isaya sura 4 aya ya kwanza.
Naam.
Neno la Bwana limeandika kusema,
Lakini hao wanawake saba wanasema sifa ya pili, watakula chakula chao wenyewe. Lakini sifa ya tatu, hawa mama saba wanasema ya kwamba watavaa nguo zao wenyewe. Na sifa ya nne sifa ya nne walionayo wanasema ya kwamba waitwe tu kwa jina la huyo mume mmoja. Na sifa ya tano na kwamba wanakusudiwa kuolewa na mwanamume mmoja. Hawa wanawake ni nini? Yeremia 6. Kisha ni hawa tunaowaona wenye sketi na gauni, hao ni wanawake gani? Yeremia 6 mstari ule wa 2 anatueleza habari ya mwanamke. 6:2.
anasema, binti Sayuni aliye mzuri mwororo nitamkatilia mbali mbali.
Naam. Binti Sayuni uliye mzuri, mwororo, nitamkatilia mbali. Pale Waefeso 5:25 mpaka 27.
Kitabu Waefeso 5, Waefeso 5:25 mpaka 27.
Naam. Naam. Yes.
Anasema, neno la Bwana limeandika kusema, nasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi atakase na kuisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Anasema. Naam. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kuisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na waa wala kunyanzi wala lolote kama hivyo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Sema amen. Kumbe Biblia inaposema wanawake saba watamshika mtu mume mmoja, ana maana ya kanisa, ana maana ya makanisa, makanisa saba yenye nguvu na uwezo duniani, lakini yapo saba sawa, lakini hayo saba yote yako chini ya wanawake wawili, yapo chini ya makanisa mawili peke yake duniani, yako chini ya makanisa mawili peke yake duniani. Kwa nini saba? Inapotumika katika unabii wa Biblia, saba ina maana ya ukamilifu, ina maana ya kutimiliza, ina maana ya kukamilisha. Kwa maana inaposema saba, inaweza ikawa zaidi ya saba au chini ya saba. Kwa hiyo inapotumika namba saba, inawakilisha makanisa yote yaliyoko duniani, lakini hayo yote yaliyoko duniani yako chini ya makanisa mangapi? Mawili peke yake. Mawili peke yake. Huyu mume ambaye wanamtaka ni nani? Ni nani huyu mume huyu? Wakorintho ya pili 11 mstari wa 2.
Wakorintho ya pili, Wakorintho ya pili 11 wa 2 anasema, maana waonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja, ili nimletee Kristo bikira safi safi.
Na mstari wa 2. Na anasema, maana waonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Kwa hiyo wanaposema mwanamume kwamba hao wanawake saba, elewa wanawake tayari ni makanisa, kwamba haya makanisa yanapoenda kwamba yaende kuolewa na mwanamume mmoja. Biblia kwa mujibu wa Korinto anasema huyo mwanamume sio mwingine ni Yesu Kristo. Kwamba haya yote yanahitaji yaolewe na mume mmoja ambaye sio mwingine ni Yesu Kristo. Yes. Wanasema sisi tunahitaji tuolewe na wewe.
Tunahitaji tu tuwe wake zako. Naelewa mwanamke ni kanisa na mwanaume ni Yesu Kristo. Na sasa hawa wanawake hawa, haya makanisa haya yanasema sisi tunahitaji tuolewe na wewe uwe mume wetu, lakini angalizo, usisumbuke, sisi tutajihudumia. Chakula ni cha kwetu, mavazi ni ya kwetu, haki ni za kwetu. Yaani sisi tu tunachotaka ni rahisi tu, ni rahisi sana mzee Bode, ni rahisi sana kwamba sisi tu tuitwe wake zako, lakini hutatoa huduma yoyote.